Kwenye maisha kuna falsafa mbili muhimu ambazo zinaongoza watu wengi, aidha wanaongozwa na mojawapo. Moja, kuna falsafa inaitwa competition na nyingine inaitwa completion. Completion ni pale ambapo mtu anashindana na malengo yake mwenyewe ili aweze kuyakamilisha, yaani anataka kuwa bora zaidi alivyokuwa jana. Lakini competition ni ile hali ya mtu anataka kushindana na mtu na kuwa zaidi ya mtu mwingine. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu siku moja Mike Phelps, yule ambaye ni mwogeleaji maarufu aliyepata medali nyingi sana Marekani, aliwahi kuulizwa kwamba tofauti ya wanaoshinda na wanaoshindwa ni nini? Akasema kwamba winners focus on winning, losers focus on winners. Kwamba wanaoshinda wanajikita katika kutazama namna ya kushinda na kuelekea katika ushindi, wale wanaoshindwa kazi yao ni kuangalia wale wanaoshinda wanafanya nini ili wawaige. Sasa kuna hatari kubwa sana ya kufanya vitu kwa mashindano. Yaani unafanya kila kitu kwa sababu unataka kushindana. Sasa haimaanishi kwamba kutaka kushinda ni kitu kibaya, ila kushindana bila sababu za msingi ndio kitu kibaya. Na athari zake zinaonekana katika maeneo mbalimbali, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara, kila anachokifanya yani anataka kufanya aonekane ni zaidi ya mtu mwingine, hata kama kila mtu ana fursa ya kufanya kwa nafasi yake. Athari ya kwanza utakayokutana nayo ni kwamba utapoteza mwelekeo wa maisha. Watu wengi sana ambao mimi nimewafahamu wameishi kwa kushindana, wamepoteza mwelekeo, kwa sababu kushindana kuna kufanya uwe unamuigilizia mtu, kwa akifanya kitu fulani na unafanya. Kuna watu wanashindana kwenye lifestyle, mwingine akinunua gari na anataka kununua gari, mwingine akifanya hivi na anataka kufanya hivi. Unakuta hata mwimbaji akitoa wimbo na anataka kutoa wimbo, anataka kuonyesha kwamba mimi ni zaidi yake. Na mara nyingi watu wengi wanashindana na wale watu ambao either wanaona wamewazidi, labda walianza kabla yao, au ni wakubwa kuliko wao, au wanaona wako sawa pamoja, kwa anasema huyu hawezi kunizidi. Sasa unachotakiwa kufahamu ni kwamba kushindana wakati mko katika season mbili tofauti za maisha haiwezi kukusaidia. Lakini pia kila mtu ana neema yake kwenye maisha. Kwa hiyo wewe usitake kushindana na mtu yote yule, kwa sababu inawezekana wewe ulichoitiwa kukifanya ni kile kile kama mwingine alichoitiwa kukifanya, lakini mmeitwa kukifanya katika namna ya tofauti. Yaani ni kama vile ambavyo unaona kwamba watu wanaweza kuwa macomedian wawili wachekeshaji, lakini kila mmoja ana njia yake ya kuchekesha. Vivyo hivyo kwenye kufanya mambo ndivyo hivyo hivyo kwamba watu tumeitwa kufanya mambo lakini katika namna tofauti. Ukianza tu hali ya kushindana, moja kitu kitatokea, utaanza kupoteza mwelekeo. Na watu wengi walioshindana kupoteza mwelekeo wamepotea kabisa. Ndio unakuta yule mtu alianza akaanza kushindana na mtu fulani, mwisho wa siku amepoteza. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukashindana na mtu katika eneo lake aliloitwa. Yaani ndio maana unaona mamba akikamata mnyama, labda let's say amemkamata chui alikuwa anakunywa maji, anataka kumla. Cha kwanza atakachokifanya, au amemkamata swala, cha kwanza atakachokifanya atamshika, atamuingiza ndani ya maji. Kwa nini? Kwa sababu you can only win in the territory of which you have control. Unaweza tu kushinda eneo ambalo wewe una uwezo nalo. Kwa hiyo ukianza kushindana na mtu utajikuta wewe ni ndege wa kuruka angani, yeye ni samaki, alafu unaanza kumuiga kuwa kama samaki kuogelea, atakupeleka kwenye maji utakufa. Alafu mwisho wa siku uwezo wako utaonekana, nguvu yako itaonekana, kipaji chako kitaonekana. Kushindana na watu wengine kila wakati kunapoteza mwelekeo. Kuna watu wengi wamepotea na wamepoteza vitu walivyokuwa navyo kwa sababu ya kushindana. Unaruhusiwa kujifunza kwa watu wengine, lakini usishindane na watu wengine kila saa, kwa sababu mbaya zaidi ni kwamba kuna wakati unashindana na mtu ambaye hashindani na wewe kabisa. Jambo la pili ambalo ni hatari zaidi linalotokea kwenye kushindana na watu, linajenga chuki kwa wengine. Wewe angalia watu ambao wanachukia watu wengine sana. Anamwandika mtu mwingine vibaya, anamsema vibaya. Mara nyingi unakuta ni kwa sababu anataka kushindana naye, afu yule mtu anaona bado anaendelea kumshinda. Kwa hiyo anaona njia pekee ya kumfanya asiendelee mbele kumshinda ni anamchukia. Kwa hiyo baadaye anaanza kumsingizia, ah, huyu bana yuko hivi, huyu unajua anatumia hiki, huyu unajua amefanya hiki, huyu unajua aliiba, huyu unajua alitumia uchawi, huyu unajua alifanya kitu fulani. Vitu vingi vinatokea kwa sababu tu mtu alikuwa anashindana na mtu. Kwa sababu wewe kama mtu anafanya kitu cha kwake, kama ametumia njia zisizo halali, wewe mwache, kwa sababu madhara atakuja kuyapata wewe yeye mwenyewe. Wewe endelea kufanya njia zako kwa halali. Hauwezi kupanda juu kwa kuwachukia wengine. Hapana, unapanda juu kwa kufanya jambo lililo sahihi. Sasa unapoanza kushindana, moja kitu hatari kitatokea, itaanza kujengea chuki. Kwa taarifa yako, watu wengi wabaya waliofanyia watu wengine mambo mabaya ni kwa sababu ya chuki zilizotokana na kushindana. Anaona mwenzake ana biashara, anafanikiwa, badala ajifunze mbinu za kumsaidia naye kufanikiwa zaidi, anaanza kushindana naye, anaanza kumchukia. Matokeo yake nini? Anaanza kumzushia. Mwingine hata anaweza akamwekea mitego fulani, mwingine anamsingizia mambo simply tu kwa sababu ya hali ya kushindana. Kushindana kutakuingizia moyo wa chuki. Au utajua lini moyo wako umebadilika na umekuwa mtu mbaya kwa sababu tu ya chuki, kushindana na wengine. Be the best in your area. Uwe bora katika eneo lako na utakuwa tofauti. Huwa nawaambia watu mara nyingi sana, don't strive to be the first, strive to be the best. Usihangaike kuwa wa kwanza, hangaika kuwa bora. Kwa sababu ukishakuwa bora tu, Wa kwanza ni matokeo ya kuwa bora. Lakini kingine ambacho kinaibuka unapokuwa unashindana, unaishi maisha ya kushindana, ni kwamba utaanza kuishi maisha juu ya uwezo wako. Na hii ni tatizo kubwa sana. Kuna watu wengi sana leo wameingia kwenye matatizo makubwa ya maisha yao kwa sababu tu walikuwa wanataka kushindana. Kwa anaanza kuishi maisha juu ya uwezo wake. Kipato chake bado ni kidogo, lakini anataka kuendesha gari kubwa lenye thamani kubwa kama mtu fulani ili ashindane naye. Kipato chake ni kidogo, anapeleka watoto katika shule ambazo malipo ni makubwa kiwango ambacho anaingia kwenye madeni. Kipato chake ni kidogo, bado anataka kwenda kupanga sehemu ambayo analipa kwa dola na analipa kwa pesa nyingi sana. Kipato chake bado ni kidogo, anataka kuonyesha maisha yake ni mazuri, anaenda likizo, sijui holiday, anataka aonyeshe kwamba amesafiri kwenda nje ya nchi. Listen my friend, the goal is not to look rich, the goal is to be rich. Hapa lengo sio kujionyesha umefanikiwa na umekuwa tajiri. Lengo ni kupata ule utajiri uhalisia katika maisha yako. Ukianza kushindana, kitakachotokea utaanza kuishi juu ya uwezo wako. Na ukiishi juu ya uwezo wako, madeni huwezi kuyaepuka. Ukiishi juu ya uwezo wako, watu wataanza kukuona wewe ni fake na watakuchukia na utapoteza ushawishi kabisa katika unachokifanya. Cha mwisho ambacho ni cha hatari unapoishi maisha ya kushindana ni kwamba hautakuwa na furaha ya ndani kabisa, utapoteza furaha ya ndani. Kumbuka furaha ni internal, ni kitu kiko ndani yako. Unapoishi kwa kushindana, maana yake unaishi maisha ambayo sio halisi. Utapoteza furaha kwa sababu furaha yako wewe utakuwa inategemea kumzidi mtu. Na kwa taarifa yako kwenye maisha yako, bila kujali uko katika hatua gani ya maisha sasa hivi, popote pale kwenye maisha kuna mtu atakuwa amekuzidi. Kama hajakuzidi elimu, atakuzidi fedha. Kama hajakuzidi fedha, atakuzidi connection. Hajakuzidi connection, atakuzidi umaarufu. Kuna kitu tu atakuzidi kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uaccept kwenye maisha yako kwamba kwenye kila level ya maisha yangu kuna mtu atakuwa amenizidi mahali fulani. Kwa hiyo kama ukiwa mtu unapenda kushindana, utakuwa una furaha kwa sababu kila siku utakutana na mtu ambaye amekuzidi, na kila siku utakuwa, kwa sababu furaha yako itakuwa ni kumzidi kila mtu. Unaweza ukamzidi leo, kesho ukashangaa amekuzidi tena. Akikuzidi tena furaha umepoteza. Ndio maana furaha yako haitakiwi kutokana na wangapi umewazidi. Furaha yako inatakiwa itokane na unakamilishaje malengo yako ya kila siku. Watu wengi sana katika maisha yao kwa kuishi kwa kushindana wameingia katika matatizo makubwa sana, na wengi wamepotea ghafla kwa sababu wameacha kufanya kilicho sahihi, wameenda kufanya kile ambacho hakiko sahihi. Ngoja nikwambie neno hili na ulikumbuke siku zote za maisha yako. Njia rahisi kabisa ya mtu kukufelisha kwenye maisha ni kukupa ufanye kitu ambacho hupaswi kufanya. Narudia tena, njia rahisi kabisa ya mtu kukufelisha kwenye maisha ni ya kukupa kitu ambacho hupaswi kukifanya, kwa sababu anajua ukikifanya usichopaswa kukifanya hautapata matokeo yanayotakiwa na utafeli. Kwa siku zote wanasema the best way to make a failure, give him another goal. Njia rahisi ya kumfelisha mtu, mpe lengo ambalo sio la kwake. Akianza kukimbizana na ile lengo sio la kwake, umemfelisha kirahisi sana. Sijajua wewe katika maisha yako kama umeshakutana na hii hali ya watu kuishi katika hali ya kushindana na madhara ambayo umeona wameyapata. Ningetamani sana uniambie kwa kuniandikia hapo chini kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi. Kumbuka falsafa ya competition na completion, kushindana na kukamilisha. Wewe unatakiwa uishi kwa kukamilisha na sio kushindana na mtu yote yule. See you at the top.